Introducing yourself. Introducing yourself. Jitambulishe mwenyewe. Jitambulishe mwenyewe. Hello, it is nice to meet you. Hello, it is nice to meet you. And any introduction will probably start with the phrase above. Hello, it is nice to meet you. And any introduction will probably start with the phrase above. Habari, ni vizuri kuonana na wewe. Habari, ni vizuri kuonana na wewe. Matambulisho yoyote yaweza kuanza kwa sentensi hii ya juu. Habari, ni vizuri kuonana na wewe. Matambulisho yoyote yaweza kuanza kwa sentensi hii ya juu. Name is Jose. Keep it simple and add your name into a phrase above. So we begin introducing ourselves. My name is Jose. Keep it simple and add your name into a phrase above. So we begin introducing ourselves. Jina langu ni Jose. Tuende kwa urahisi, malizia kwa kuweka jina lako katika sentensi hii. Na hivi ndivyo tunaanza kujitambulisha. Jina langu ni Jose. Tuende kwa urahisi, malizia kwa kuweka jina lako katika sentensi hii. Na hivi ndivyo tunaanza kujitambulisha. From and add the country where you were born. So we continue getting to know each other. I am from Japan, and add the country where you were born. So we continue getting to know each other. Natoka nchini, malizia kwa kutaja nchi uliyozaliwa. Hivi ndivyo tunavyoendelea kujuana. Natoka nchini Japan. Malizia kwa kutaja nchi uliyozaliwa. Hivi ndivyo tunaendelea kujuana. Now that we know where you were born, do you still live there? If not, go further and mention where you live now. For instance, Peking, Paris, Tanga. I live in Paris. Now that we know where you were born, do you still live there? If not, go further and mention where you live now. For instance, Peking, Paris, Tanga. I live in Paris. Naishi kwa kuwa tunajua wapi umezaliwa. Swali ni, je, bado unaishi sehemu hiyo? Kama sivyo, basi taja sehemu unayoishi sasa. Mfano, Peking, Parisi au Tanga. Naishi Paris. Kwa kuwa tunajua wapi umezaliwa. Swali ni, je, bado unaishi sehemu hiyo? Kama sivyo, basi taja sehemu unayoishi sasa. Mfano, Peking, Paris, Tanga. In learning English for till here, your English is superb, and add how long you have been learning it. And the conversation goes on. I have been learning English for 1 month. Till here, your English is superb. Add how long you have been learning it. And the conversation goes on. Nimejifunza Kiingereza kwa muda wa. Tayari unaongea Kiingereza kizuri. Ongeza umejifunza kwa muda gani? Nimejifunza Kiingereza kwa muda wa mwezi moja. Tayari unaongea Kiingereza kizuri.
Ongeza umejifunza kwa muda gani? English at we know you have learned such an excellent English. Now tell us, where are you learning it? At school, at home, online, and the conversation proceeds. I am learning English at home. We know you have learned such an excellent English. Now tell us, where are you learning it? At school, online, and the conversation proceeds. Mimi najifunza Kiingereza. Tunajua umejifunza Kiingereza kizuri. Sasa tuambie, ni wapi unajifunza? Shuleni, nyumbani, mtandaoni? Mimi najifunza Kiingereza nyumbani. Tunajua umejifunza Kiingereza kizuri. Sasa tuambie, ni wapi unajifunza Kiingereza? Shuleni, nyumbani? M dot dot years old. Oh, we know where you were born, where you live now, how long you have been learning English, and where you are learning it. Go further and tell us your age. I am 20 years old. Oh, we know where you were born, where you live now, how long you have been learning English, and where you are learning it. Go further and tell us your age. I am 20 years old. Mimi nina umri wa miaka. Tunajua ulikozaliwa, unakoishi, muda gani umejifunza Kiingereza na wapi unajifunza. Sasa tuambie umri. Mimi nina umri wa miaka 20. Tunajua ulikozaliwa, unakoishi, muda gani umejifunza Kiingereza na wapi unajifunza. Sasa tuambie umri wako. I am dot dot dot. Okay, we are also interested in knowing what are you doing for a living. Are you still a student, a doctor, a lawyer for the potatoes industry? I am dot dot dot. Okay, we are also interested in knowing what are you doing for a living. Are you still a student, a doctor, a lawyer for the potatoes industry? I am a student. Okay. We are also interested in knowing what are you doing for a living. Are you still a student, a doctor, a lawyer, a lawyer for the potatoes industry? Mimi ni sawa. Tuna shauku ya kujua unafanya nini kuishi. Bado mwanafunzi, mganga au mwanasheria wa kampuni ya viazi? Mimi ni mwanafunzi. Sawa. Tuna shauku ya kujua unafanya nini kuishi. Bado mwanafunzi, mganga au mwanasheria wa kampuni ya viazi? One of my hobbies is are, apart from your profession, what are you doing in your spare time? One of my hobbies is are, apart from your profession, what are you doing in your spare time? One of my hobbies are internet and learning languages. What about you? One of my hobbies are internet and learning languages. What about you? Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni zaidi ya kazi unayofanya, nini unafanya kwenye muda wako wa ziada? Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni zaidi ya kazi unayofanya, nini unafanya kwenye muda wako wa ziada? Hutumia mtandao kujifunza. Na wewe? Na wewe je?
One of my hobbies is, for instance, which one fits yours? Then add to the phrase above. Sleeping, cooking, watching movies, gossiping. One of my hobbies is, which one fits yours? Then add to the phrase above. One of my hobbies is sleeping, for instance. One of my hobbies is cooking, for instance. One of my hobbies is watching movie, for instance. One of my hobbies is gossiping, for instance. Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni. Kipi kinaendana na vinavyokuburudisha? Kulala, kupika, kuangalia filamu, kuteta. Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni, kwa mfano, kupika. Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni, kwa mfano, kuangalia filamu. Moja ya vitu vinavyoniburudisha ni, kwa mfano, kuteta. I enjoy listening to music. Oh, this is another way to add up to the conversation. I enjoy listening to music. Oh, this is another way to add up to the conversation. I enjoy eating, and what do you enjoy? I enjoy eating, and what do you enjoy? Nafaidi kusikiliza muziki. Sasa, sawa. Na hivi ndivyo unavyoweza kuendelea na mazungumzo. Nafaidi kusikiliza muziki. Sawa. Na hivi ndivyo unavyoweza kuendelea na mazungumzo. Nafaidi kula. Wewe je? Nafaidi kula. Wewe je? So now you know how to introduce yourself in English in 10 lines. So now you know how to introduce yourself in English in 10 lines. Sasa unajua kujitambulisha mwenyewe katika Kiingereza kwa mistari 10. Sasa unajua kujitambulisha mwenyewe katika Kiingereza kwa mistari 10. Certainly, there are many more ways to introduce yourself. Certainly, there are many more ways to introduce yourself, but the above 10 lines is an easy way. But the above 10 lines is an easy way. It is all about starting easy. It is all about starting easy. Kwa kweli, kuna namna nyingi za kujitambulisha, lakini mistari hiyo 10 ni rahisi. Kwa kweli, kuna namna nyingi za kujitambulisha, lakini mistari hiyo 10 ni rahisi. Hii ni namna ya kuanza kiurahisi. Hii ni namna ya kuanza kiurahisi. And at the end of the introduction, we say bye-bye for now, bye-bye today. And at the end of the introduction, we say bye-bye for now, bye-bye today. Na mwisho wa mazungumzo tunasema kwa heri kwa sasa, kwa heri leo. Na mwisho wa mazungumzo tunasema kwa heri kwa sasa, kwa heri leo.